Anti, unajua mimi kuna kitu kinanipa maswali sana.
Kitu gani kinakupa maswali mwanangu Sada?
Mimi najiuliza tu kwamba kwenye hii familia mjawahi kubahatika mtoto aina yoyote?
Oh. Sada, hivi una miaka mingapi kwanza?
Tatizo lako anti, unauliza swali juu ya swali. Hebu fanya kitu kimoja. Jibu swali, niulize swali. Anyway, kwa heshima nina miaka 10.
Okay. Hapa nyumbani kuna mwenzio anaitwa Jofaza. Na ndo mtoto wangu wa kwanza na ndo wa mwisho pia.
Oh. Hapo sasa nimekuelewa. Unamaanisha una mtoto mmoja tu?
Ndiyo, mimi na mtoto mmoja. Ila wewe ndo unaenda kuwa mwanangu wa pili sasa.
Wow! Unamaanisha na mimi nitakuwa mtoto wako Auntie Seti?
Ndiyo, tena kuanzia leo usiniite auntie, wewe niite mama. Sawa mwanangu?
Pita. Karibu.
Sasa mimi nashindwa kuelewa kati yangu mimi na wewe mgeni ni upi?
Na mimi nashindwa kuelewa. Mgeni ni yule anayebisha hodi au mgeni ni yule anayemkaribisha mtu?
Du, ila wewe ni mgumu sana kuelewa aisee. Okay, tuachane na hayo. Mimi naitwa Jofaza na hapa ndo nyumbani. Na vipi kuhusu wewe, unaitwa nani?
Aha. Kumbe ndo Jofaza. Nilikuwa natamani sana nikuone, maana nilikuwa mpweke sana.
Hujaniambia jina lako lakini.
Mimi naitwa Sada.
Lakini mimi sikujui na wala sijawahi kukuona kabla.
Mimi ni mgeni wenu na nitaishi hapa kuanzia sasa. Ila kitu kizuri zaidi, mamako kasema na mimi nitakuwa mtoto wake.
Wow, kwa hiyo nawe utakuwa mtoto wetu eh?
Ndiyo, mimi ni mtoto wenu kuanzia sasa.
Safi. Hapo sasa umenena.
Kwa heshima.
Unajua mimi nimekubali wewe uwe mtoto wetu. Lakini kwa jinsi unavyoona mimi na wewe nani awe mkubwa?
Unamaanisha nini?
Namaanisha nikiwa mkubwa kwako wewe unatakiwa mimi uniite kaka. Na kama wewe utakuwa mkubwa, basi mimi natakiwa nikuite wewe dada.
Basi mimi nitakuwa mkubwa ili uniite dada.
Sada, acha mimi niwe kaka yako maana mimi ndo mtoto wa kiume, sawa?
Jofaza, acha mimi niwe dada yako kwa sababu mimi ni mtoto wa kike.
Sasa unakuwa mbishi, nani atakulinda ukipata matatizo?
Sasa unakuwa mbishi, nani atakupikia kama ukihisi njaa? Wewe vipi? Mbona umewahi kurudi shule? Umetoroka nini?
Umetoroka wapi bwana? Sio mkali.
Hebu acha uvivu bwana. Elimu ndio kila kitu.
Dada, mimi naomba nikushauri kitu kama utojali.
Kitu gani kaka?
Mimi naomba uongee na mama, ongee na baba ili wewe uanze kwenda shule.
Kwa nini? Mbona ghafla hivi?
Ndiyo, kwa sababu mimi siwezi nikawa napata elimu alafu wewe dadangu upo nyumbani tu umekaa.
Saada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Saada, Saada.
Mama,
Niambie mwanangu.
mimi leo nimekaa nikatafakari hadi nikapata wazo. Nikaona isiwe kesi, acha nije nikushirikishe.
Haya, niambie mwanangu, umepata wazo gani tena?
Mimi nilikuwa naomba uongee na anko anipeleke shule.
Ila wewe, kwa nini umefikiria hivyo?
Kwa sababu kabla mama hajafariki aliniambia kuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa na mimi nikaona kama mlango unaofungwa hauwezi kumiliki bila ufunguo, basi na maisha ndio hivyo hivyo.
Da. Yaani kuna muda unanifanya nisiamini ya kuwa wewe ni mtoto.
Kwa nini mama?
Akili.
Saada, Saada, nalia gizani, sauti hairudi kwangu.
Kuna shida gani?
Sasa papa, yani hata hujaniandaa.
Jamani. Sasa ndo nilikuwa nakuandaa hivi. Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nikuandaaje sasa?
Kaa hapa kwanza.
Wewe. Mbona upokee simu?
Baby, achana naye, msumbufu tu.
Eti msumbufu. Ina maana mtu kama ni msumbufu unaachaje kupokea simu yake na kumwelekeza aache kukusumbua? Wewe uone kama tunakatana mudi? Ina maana binamu yako ndo anakupigia simu saa 6 usiku?
Umeshasema binamu yangu.
Yaani ningepokea tu simu yake, angeanza utani mpaka kuna kucha.
Ah, I'm so sorry. Dopa. Shemeji. Samahani sana kama nitakuwa nimewaharibia. Maana sikujua kama mko hapa. Dopa. Mimi niko nje hapo. Ukimaliza mambo yako utanistua basi mimi nije kulala. Okay?
Baby, I'm so sorry. Tafadhali usinifikirie vibaya, ni shetani tu alinipitia.
Shetani? Ina maana shetani ndo alikutuma kwa tembea na rafiki yangu, sio?
Hapana. Haya yote nafanya kwa ajili yako, kwa sababu ulihitaji kiasi cha pesa. Na yule rafiki yako mimi simpendi, namtumia tu ili anipe hiyo pesa.
Hebu sikia nikwambie wewe mwanamke. Matatizo yangu mimi usisababisha kaleta matatizo mengine. Unajua fika sasa hivi ni usiku sana. Na kupigia simu zangu ushike. Nikaona anyway sio mbaya. Na kuja kwenye chumba chako na kuangalia haupo. Narudi kulala kwenye chumba chetu na kukuta upo na rafiki yangu. Tena mnafanya ujinga. Hii maana yake nini? Sada. Mbona nilikuamini? Na kwa nini unataka kunigombanisha mimi na rafiki yangu? Siongea na wewe. Sada. Sitaki mazoea. Kuanzia leo hii sitaki nikuone tena kwenye kile chumba. Siku nikija kukuona kwenye kile chumba, utakuja kugundua upande wangu wa pili uko wapi. Hapo nadhani umenipata.
Saada, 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 Saada. Nalia gizani, hakuna anayesikia. Saada, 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 Saada. I Try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your face, but every stranger looks like you.
Dada,
Niambie.
Kuna kitu kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu.
Kitu gani hicho?
Kwa nini Dopa na Jowafaza wote wananitaka? Alafu wote wananitaka kwa wakati tofauti tofauti. Alafu cha ajabu wananilazimisha. Mimi hata sielewi nifanye nini.
Kukulazimisha? Na kwa nini wakulazimisha?
Mimi sijui. Labda kwa sababu wao ndo wamiliki wa hii nyumba. Maana kila nikiwakatalia wananiambia nikumbuke naishi wapi.
Sada mdogo wangu, hii sio sawa kabisa. Mapenzi ya kulazimishana ni sawasawa na mateso. Kama ni hivyo, ni bora wakatae wote. Au kati yao kuna mmoja unampenda?
I need you, even if you're somebody else's now. I need you, and I don't know how to stop. I still check your last seen time, like maybe you'll text me by mistake. I still drive past your street even though I know you moved away. I talk to God about you like he's still mine.
Jofaza, jana kidogo waharibu mambo mzee.
Kaka, hauna haja ya kunilaumu. Shida yako wewe hujanipanga mapema. Na siku nyingine kwenye mipango kama hii, wewe unanipanga mapema. Na vipi, labda ulifanikiwa kumtumia?
Sijafanikiwa kaka. Yule mtoto anajielewa hatari yani. Huwezi amini muda ule ule wewe unatoka tu. Na yeye alikufuata nyuma nyuma spidi sana.
Unajua kipindi anatoka, mimi nilikuwa namsubiri pale nje. Huwezi amini Dopa, kwa nilichomfanyia, sidhani kama ataustukia huu mchezo.
Sada, sada.
Umetisha sana Jofaza. Ndio maana huwa nakukubali sana kwenye hii michezo.
Sasa unajua ni Dopa, kwa nini usingeacha mimi nianze kumtumia huyu binti kisha wewe ndio ufuate? Sijui utakuwa unaonaje ushauri wangu.
Jofaza, acha tamaa. Kumbuka mimi ndo wa kwanza kumtongoza yule binti. Na mimi ndo wa kwanza kukubaliwa. Lakini wewe uling'ang'ania kwamba tupite naye wote. Sasa sikiliza. Ukiendelea kuleta pigo za namna hiyo, kuna mambo haya mawili. Unaweza kumkosa ama tunaweza kumkosa wote kwa ujumla. Tumia akili.
I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your face, but every stranger looks like you. I still sleep on your side of the bed, like you're coming back any second.
Fei, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini kwa nini unajifanya haunioni?
Tafadhali sipo tayari kwa hayo.
Mimi najua unanipenda, sema tu unaogopa kuniambia.
Sikia Jofather, naomba usinichanganye, sawa eh?
Ndio Faza. Kwa hiyo mmeamua kunizunguka mimi na dadangu, si ndio?
Hapana, hapana. Yeye huyu ndo anayenitaka huyu. Unajua kaniita hapa ananivuta vuta, ananitongoza. Mimi simtaki, yeye ananivuta vuta kila siku na ananisumbua. Umeona? Huyu hapa ananitaka huyu dada. Sikia nikwambie wewe dada. Kuanzia hii leo sitaki nikuone tena ukinifuatilia, sawa? Wewe usitojua kama mimi na mpenzi, lakini imekuwaje hadi kwa unanishikashika hapa? Ni maana unanitaka, si ndio? Si maana yake unanitaka? Ikija kujirudia tena hii tabia, nitakufanya kitu kibaya. Sada. Wewe. Sada.
I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your Sada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Sada, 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 Sada.
Sada. Mimi naomba unisamehe tu kwa kile ambacho nimekiona. Lakini haimaanishi kwamba mimi namtaka dada yako. Dada yako yeye ndo ananitaka mimi. Kwa naomba unisamehe tu. Umesikia?
I need you, even if loving you hurts my soul. I need you, even if you're somebody else's now. I need you, and I don't know how to stop. I still check your last seen time, like maybe you'll text me by mistake. I still drive past your street even though I know you moved away. I talk to God about you like he still might fix us.
Sada, hebu acha kulia bwana. Mdogo wangu, nikuuliza kati ya Dupa na Jofaza unampenda nani? Unaambia chochote. Mbona sasa unalia?
Hakuna anayempenda pale, lakini wananiforce tu.
Sasa mbona umekasirika sana baada ya lile tukio la leo?
Imeniuma sana baada ya kuona anakushikashika vile, maana naona kama ni unyanyasaji tu.
Ndio hivyo mdogo wangu. Cha msingi tuangalie jinsi ya kuishi nao kwa akili. Maana ndio kama hivi tupo kwao.
Sawa dada, ila mi naumia sana baada ya kuona ya mambo yanaendelea hapa.
Sawa mdogo wangu, mambo yakiwa sawa tutahama ili tuachie nyumba yao.
Sawa dada.
Sada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Sada, Sada. I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your face.
Oya, inakuwaje?
Shwari, inakuwaje?
Hivi unajua leo nimejichanganya kinoma ndugu yangu.
Kuna shida gani kwani?
Leo bana nilimtokea Fei. Baada ya kutokea Fei pale nikaanza kumpiga piga maneno nini. Ghafla sikatokea Sada bwana. Sada kasikia kila kitu ambacho nilikuwa namwambia Fei. Kwa unavyoongea mimi na yeye hapa mchongo ushaharibika, kila kitu kishakuwa shagala bagala ndugu yangu.
Na kwa nini umefanya hivyo wakati unajua tupo kwenye mission?
Oya mwanangu, mimi nilikuwa nimeteleza tu. Na wala sikuwa na maana mbaya wala nini.
Sio kwamba umeteleza. Hizo ni tamaa. Na siku zote waga nakwambia kuhusiana na hizo tamaa zako.
Dopa, mimi nilikuwa nimezidiwa. Sasa kama Sada mwenyewe anazingua, unahisi mimi ningefanyaje?
Okay. Lakini kuna siku utakuja kuyakumbuka haya maneno yangu. Shauri yako.
But every stranger looks like you. I still sleep on your side of the bed, like you're coming back any second.
Peter.
Sada, nimekuja kukuomba msamaha kwa mara nyingine.
Msamaha wako unirudishie heshima yangu, na sina cha kusema zaidi ya kusema toka ndani kwetu.
Aha. Kumbe ni kiburi eh? Ina maana kati yangu mimi na wewe ni nani mwenye kwao hapa?
Lakini Jo, kumbuka mama yako alituchukua sisi kwa ajili ya kutulea, na wakati wa uhai wake alituchukulia sisi kama watoto wake. Lakini kwa nini unatutenga hivi?
Sada, mimi siwachukulii nyie kama ndugu zangu, lakini nawasaidia tu, na kwa kuwa hamtaki kutii kile ambacho mimi nakitaka kwenu, nawapa siku hizi siku mbili za nyie kuhama hapa. Umeelewa?
Saada, Saada, nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Saada, Saada.
Sada, naona siku hizi unafua tu nguo zako mwenyewe na wakati utaratibu hapa unaufahamu.
Utaratibu gani?
Sada, hivi umesahau kwamba inatakiwa unifulie nguo zangu kila zikichafuka?
Jofaza, kumbuka mimi sio mfanyakazi wenu hapa, ila naishi kama mmoja wa wanafamilia. Lakini kwa nini wewe umekuwa hivi? Mbona wakati wa uhai wa mama yako ukuwa hivi jamani?
Oya we, kuhusu uhai wa mamangu au kuhusu chochote. Alafu sikia, naomba achana na masuala ya nguo, naomba nifuate chumbani kwangu.
Mimi chumbani kwako siwezi kwenda. Na niende kufanya nini?
Sada, tatizo lako una kiburi sana. Kila ninapokuambia kitu kistaarabu unaleta dharau. Sasa kuanzia leo inatakiwa niwe naenda na wewe kimpela mpela. Hebu twende.
Hebu niache.
Twende.
Niache.
Jofaza. Unafanya nini sasa? Mbona unapenda kuforce vitu wewe? Hebu kuwa kama mtu mzima basi.
Inatosha. Sikiliza nikwambie. Maongezi yangu mimi na Jofaza yanakuhusu nini? Au shobo tu? Sikiliza nikwambie Dopa. Wewe na Jofaza ndo wale wale tu. Mnajifanya kutetea tetea tu hapa.
Nilibeba mapenzi yangu nikavunja sheria, kama mfalme na kuinua, na wewe uliniangusha. Machozi yangu yalikuwa mengi bila kizuizi. Sikuona maana ya uaminifu hadi nikajua ukweli. Mioyo inavunjika, penzi linaporomoka. Saada, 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 nalia gizani.
Jofaza, kuna jambo nataka nikuambie, ila sidhani kama utaweza kuniamini.
Niambie tu mzee, na kusikiliza.
Mimi nahisi kama nimeanza kumpenda Sada.
Dopa, unajua bado sijakuelewa mzee. Yaani unampenda Sada kivipi? Kimapenzi ama kiaje?
Kimapenzi. Na sijui kwa sababu gani imekuwa hivi. Maana tageti yetu ilikuwa ni kupita nao tu, alafu tuwakaushie. Lakini mimi kwangu nashangaa imekuwa tofauti.
Aha. Kumbe ndio maana muda ule umetukuta pale ukaamua kutuingilia. Na vipi labda ulienjoy kwa majibu yake? Sikia Dopa, yule mtoto hakupendi ila ananipenda mimi.
Kivipi yani?
Dopa, wewe ni mtu mzima. Jiongeze.
Sada, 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 nalia gizani, sauti herudi kwangu. Sada, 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 Sada.
Niambie.
Nikwambie nini wakati wewe ndio umeniita?
Vipi weekend hii uko busy?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuona kama una stress sana. Nikaona labda tutoke tukabadilishe mawazo.
Tatizo lako wewe ni kwenye point. Na unanitia mashaka sana. Sasa mbona useme tunaenda wapi?
Usinifikirie vibaya. Ni kutoka tu kwenda kupata hewa safi.
Tatizo sio kutoka, tatizo ni wewe.
Tatizo langu liko wapi sasa?
Naona kila kitu nalazimisha hata kama nisingekuwa tayari.
Sada, mimi sikulazimishi, ninachotaka ni muda wako tu.
Sawa, tutatoka.
Sada, Sada,
Kweli?
Yeah. Ila usivuke mipaka tu.
Sada, Sada.
Usijali. Kuwa na amani kabisa.
I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your face, but every stranger looks like you. I still sleep on your side of the bed, like you're coming back any second. Your perfume lives in my hoodie, and I don't wash it, I'm not ready yet.
Pita. Nakusikiliza Di. Karibu.
Asante Fei. Uko poa lakini?
Yeah, niko poa. Niambie.
Samahani. Mimi nilikuwa na shida na Sada. Vipi unaweza kuniitia?
Di, kwani Jofaza hajakwambia kama natoka na Sada?
Kutoka na Sada kivipi?
Dopa, namaanisha Jofaza na Sada ametoka out.
Sada, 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 nalia gizani, sauti herudi kwangu. Sada, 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 ninakimbia tamaa.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
I try to delete you.
Sada, mbona ulikuwa pokea simu?
Sasa ningeisikiaje wakati nilikuwa kwenye bodaboda jamani?
Do. Hilo umenistua sana baby.
Mimi niko salama tu.
Okay. Tuingie ndani basi.
Wewe, mbona kama umenileta guest hapa?
Ndio. Lakini mbona kawaida tu jamani.
Sikiliza nikwambie Jofaza. Hata mimi nakupenda sana tu. Pia hata wewe unalijua hilo. Lakini sasa
Lakini nini tena jamani?
siwezi kufanya mapenzi na wewe mpaka unioe. Tofauti na hapo, impossible. Alafu kingine, mimi sio mwanamke wa kuletwa guest. Kwa hiyo ulichokifanya leo umenikosea heshima.
Sada. Sada. We Sada. Oh shit. Shamkosa huyo.
Harudi kwangu. Saada, Saada.
Jofaza, umeamua kutoka na Saada kwenda kumtumia sasa. Nadhani umefanikiwa. Ila ungejua jinsi gani hili jambo lilivyoniuma, wala usingesubutu kufanya hichi kitendo.
Nilibeba mapenzi yangu nikavunja sheria, kama mfalme na kuinua, na wewe uliniangusha. Machozi yangu yalikuwa mengi bila kizuizi, sikuona maana ya uaminifu hadi nikajua ukweli. Mioyo inavunjika, penzi linaporomoka. Ni nani atarudisha kilichovunjika? Michezo ya mapenzi ilichezwa kwa siri.
Saada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Saada, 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 ninakimbia tamaa inanirudia. Saada.
Vipi Saada? Mbona uko hiyo unanitisha?
Kumbe Jofaza ni mshenzi hivi.
Kafanya nini tena huko?
Eti ananipeleka mi guest jamani.
Guest?
Ndiyo dada. Yaani hata sielewi ananichukuliaje mimi.
Kwani mlikubaliana mnaenda wapi? Maana hata wewe ulikataa kuniambia mnaelekea wapi.
Dada, yaani mimi sielewi. Na sijui kwa nini nilimkubalia kutoka naye out. Hata hivyo na yeye hakuniambia sehemu tunayoelekea.
Do. Kuna kuelekea hawa watakuja kutubaka sasa. Inabidi tuangalie namna ya kufanya.
Saada, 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 Saada.
Ah. Kwa hiyo mmerudi tofauti tofauti ili tusijue kuwa mlikuwa pamoja, si ndio? Sikiliza Joe. Mimi naelewa kila kitu, ulikuwa na Saada na umefanya naye mapenzi. Haya. Umelizika sasa.
Sasa D, ingekuwa ni wewe usingelizika? Alafu usichokijua, yule mtoto ni mtamu. Bala.
Au sio?
Sio.
Saada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Saada, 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 ninakimbia tamaa inanirudia.
Sitaki nikuone humo ndani. Naomba uondoke.
Kivipi? Alafu nani kakuruhusu kushika begi bila idhini yangu?
Aha. Ina maana umesahau kwamba nilikupa wiki 2 za kuishi hapa?
Ndiyo nakumbuka. Lakini mbona kama unanichanganya sana?
Sio kama nakuchanganya. Ila wewe ndio unanichanganya mimi na ndio maana hutaki hata kunisikiliza.
Kwani mimi sikusikilizi kivipi?
Kama ulivyonikataa guest, na mimi ndio nakukataa hivyo hivyo. Tena ni bora hata ungekubali kufanya na mimi, ningekusamehe uendelee kuishi hapa.
Jofaza, hivi unamaanisha kweli unataka kunifukuza mimi?
Sitaki ujitetee sana maana nitakuonea huruma. Haya, kamata begi, naomba uondoke.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Ah, utajua mwenyewe bana, naomba uondoke.
Saada aliamini akachwa, Saada alicheka akaumia, kila aliyemkaribia alimwacha.
Wafishi! Fishi! Wafishi!
Vipi Doto? Mbona leo umechoka sana? Kuna nini?
Bro, kuna kitu kinaniumiza kichwa balaa.
Kitu gani tena mzee?
Unamjua Jofaza yule mtoto dada yangu?
Hapana. Bado simkumbuki. Ila dada yako nampata.
Sasa kule nyumbani kwa dada yangu kuna wasichana wawili wanaishi pale. Shemeji yangu babake na Jofaza aliwachukua ili walelewe pale kama familia.
Endelea.
Mmoja wao anaitwa Saada.
Mwanzo mimi na Jofaza tulipanga tupite naye tu kisha tuachane naye. Maana hakuna aliyekuwa anampenda kweli.
Lakini haikuishia hapo, si ndio?
Ndio shida yenyewe hiyo. Nikajikuta namkubali Saada kwa moyo wote. Sio mchezo kaka.
Na vipi kuhusu yeye? Anakuelewa au japo?
Finish. Hapo ndo pananiuma sana mzee. Maana Saada anaonyesha wazi kabisa hanipendi hata kidogo.
Du! Kwa hiyo mwanangu, ni uhakika umesema kwenye penzi?
Uhakika mzee. Ndio maana nimechanganyikiwa. Sitaki hata kumchezea.
Sasa hapo nikusaidiaje familia yangu?
Niambie nifanye nini bro, ili niweze kumpata Saada bila kuharibu kitu. Poa, anakuaje?
Uko poa?
Yeah. Niko poa.
Okay.
Jofaza. Hivi Saada yuko wapi? Mbona tangu jana simuoni hapa nyumbani?
Kivipi?
Maana nilienda hadi kule ndani kwao nikamkuta Fei yuko peke yake. Sasa nashangaa namuuliza kuwa Saada yuko wapi, hanijibu chochote, analia tu.
Dopa. Saada nilimfukuza tena kitambo tu.
Umemfukuza? Na kwa nini umemfukuza?
Haya kuhusu. Halafu haya ni mambo ya familia. Hivyo usichunguze chunguze sana mzee.
Kwa hiyo mimi sihesabiki kama familia hapa, si ndio?
Hata mimi sijui.
Anaitwa Angel. Kuanzia leo tutakuwepo naye hapa nyumbani. Na sababu pekee ambayo itakayomfanya kuwepo hapa nyumbani ni kwa ajili ya kunifanyia matibabu, kwa sababu bado sijakaa vizuri.
Baba, unamaanisha huyo ni nesi?
Na kama ni nesi, mbona ni kadogo kadogo hivi?
Haya kuhusu. Sawa. Alafu Sada na Fei wako wapi? Mbona siwaoni?
Baba, Fei kuna sehemu amepata kazi. Na amepata kazi ya shift ya wiki. Kwa hiyo huwa akienda kazini anakaa wiki na akirudi hapa anakaa wiki. Lakini Sada aliondoka tu na hakuaga kwamba anaenda wapi.
Shem, tulijaribu kumtafuta Sada lakini hatukuona dalili ya kumpata.
Yaani takriban miezi 6 tangu niondoke kwa ajili ya matibabu, lakini baadaye narudi nyumbani leo hii eti nakuja kukuta nyumba imekuwa na siri za ajabu. Maana yake ni nini? Eti sasa nahitaji Sada arudi nyumbani haraka. Sihitaji hadithi. Sawa? Tunaelewana?
Ndio Shem.
Usiku wananiita jina langu kwa sauti ya tamaa. Sada, Sada.
I try to delete your number, but my heart still dies.
Angel, mbona asubuhi asubuhi vipi?
Umesahau kama nataka kunywa dawa.
Ash. Angel, unajua wewe ni mtu na nusu, alafu nakukubali sana. Unajua sana kukea, hongera.
Hivi Mkango, unahisi ni sawa mimi kuendelea kuishi hapa?
Kwa nini unauliza swali hilo? Yaani una shida?
Shida ipo. Tena sana tu.
Shida gani?
Hivi unahisi maneno aliyoongea jana mwanao ni sawa?
Nani Jofaza?
Mimi sijui kama Jofaza au ni nani. Ila jua sijapenda.
Sawa Angel, nimekuelewa lakini Angel. Angel. Vipi kuhusu dawa sasa? Angel?
Sada, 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 Sada. Nalia gizani, sauti herudi kwangu. Sada,
Kama ulivyonikataa guest, na mimi ndo nakukataa hivyo hivyo. Tena ni bora hata ungekubali kufanya na mimi, ningekusamehe uendelee kuishi hapa.
Jofaza, hivi unamaanisha kweli unataka kunifukuza mimi?
Sitaki ujitetee sana maana nitakuonea huruma. Haya, kamata begi, naomba uondoke.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Ah, utajua mwenyewe bana, naomba uondoke.
Sara, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu.
Dada vipi? Mbona unaonekana kama hauko sawa? Tangu muda na kuona unazunguka zunguka haya maeneo hapa. Una shida gani?
Wewe acha tu kakaangu, ni mambo tu ya kidunia.
Tunaweza kutoka tukaenda kuongea sehemu nyingine tofauti na hapa.
Shika baba.
Maraba. Dope kwake.
Ah, Dope ipo nje hapo anafua.
Muite.
Naweza nikampigia simu tu akaja. Oya Dopa.
Oya niambie Joe.
Vipi, bado upo nje hapo?
Ya, nipo nafua hapa.
Okay. Naomba ingia ndani mara moja, mzee anakuita.
Okay, poa nakuja.
Anakuja.
Mimi naitwa Finish.
Mimi naitwa Sada.
Wow. Nimeenjoy sana kufahamiana na wewe.
Hata mimi nimefurahi sana tu, japo sijajua lengo lako ni nini kwangu.
Sada, ondoa shaka kuhusu mimi. Ila nachotaka kujua kutoka kwako background ya maisha yako.
Kwa nini unataka kujua maisha yangu?
Kwa sababu nimekuona unatangatanga sana mtaani. Moja kwa moja nikahisi una misukosuko kwenye maisha yako. Hebu niambie, umepatwa na nini Sada?
Ni kweli unachosema kakaangu, na wala hujakosea kuhisi kuwa mimi na misukosuko kwenye maisha yangu, ila ni stori ndefu sana na wala siwezi kumhadisia kile ninayekutana naye njiani.
Sada, mimi sio wa njiani, ila nimeamua kukusaidia kwa hali yoyote. Japo sikujue wala unijue. Ila mimi siangalie hayo. Mimi naangalia utu.
Tashukuru sana kama utanisaidia kakaangu, ila mimi nimefukuzwa nyumbani, na hayo mengine siwezi kukuelezea kwa sababu ni mambo ya kifamilia.
Da, jamani dada yangu. Basi tuachane na hayo kwanza. Mimi nadhani cha msingi nikusaidie tu kama utakuwa tayari. Mimi niende na wewe mpaka nyumbani kwetu ukaishi pale mpaka mambo yako yatakapokuwa sawa.
Mimi nipo.
Upo tayari kakaangu, nitashukuru sana kwa hilo.
Niko hapo shemu.
Sasa mimi nimewaita kwa ajili ya kutaka kuwapa utaratibu wa hii nyumba kwa sasa hivi utakavyokuwa. Hizi nyumba ziko mbili. Moja ni hii ambayo tunaoishi, nyingine ni ile ambayo niliwaachia kule upande wa pili. Sasa utaratibu uliopo katika hii nyumba ambayo tuliopo sasa, nitakuwa nahusika mimi, Saada pamoja na Fei. Lakini nyinyi mtahusika katika nyumba ile kule. Na kama ikitokea labda nampata mke wa pili, yani mama yenu, pia naye atahusika humo.
Faza, kwenye hayo yote pointi yako ni ipi?
Yaani point yangu kwamba sihitaji kumuona mtu wa aina yoyote humo ndani kama tu sikumweka katika ratiba ya kukaa humo.
Shemeji, mbona sikuelewi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo tena kubwa sana. Huyu mshenzi jana amemjibu nesi wangu vibaya, alafu yeye anajiona kama yuko sawa tu.
Sasa hapo shida iko wapi Faza? Ama kuuliza ni ujinga?
Sasa wewe ulikuwa unauliza au ulikuwa unamsaminisha? Si ulikuwa unamsaminisha?
Mimi sijui chochote. Maana niliona binti mwenyewe hata fanani kwa nesi.
Lakini Joe,
Lakini nini na wewe? Yaani ingilia kila kitu lakini sio upande wa familia yetu. Nadhani umenipata.
Hapa ndo nyumbani kwangu na pia jisikia kama upo kwako, sawa?
Nijisikie kama nipo kwangu? Kivipi? Mbona wakati tuko njiani uliniambia unanipeleka kwenu na sio kwako?
Ah, Saada. Kwani ikiwa ni kwangu ni tofauti gani na kwetu?
Utofauti upo sana tu.
Tofauti kama upi jamani?
Kama ulikuwa na nia ya kunisaidia, ungenipeleka kwenu na sio nyumbani kwako. Finish. Mimi na wewe ni jinsia mbili tofauti. Sasa tunawezaje kuishi kwenye chumba kimoja kama hichi?
Kwa hiyo niamini sasa.
Kwa hili siwezi kukuamini kakaangu.
Okay. Tusilazimishane sana. Mimi niliamua kujitolea tu na sio kwa vitu vingine. Basi mimi sina jinsi. Maana umeshinda kuniamini, so unaweza ukaenda tu mama yangu, wala usijali.
Sada, Sada, Sada.
Angel, mbona unaonekana kama uko sawa? Kuna shida?
Nimesikia kila kitu.
Umesikia nini?
Mazungumzo yenu. Nadhani umejionea sasa. Kwa mwanao hahitaji kabisa mimi kuendelea kuwepo hapa. Mkango, nakupa chance ya mwisho. Ongea na mwanao, na ukishindwa kufanya hivyo, basi mimi na wewe inabidi turudi hospitali na ukamalizie matibabu yako ukiwa kule.
Sasa Angel.
Jamani. Kwa hiyo huna njia nyingine ya kunisaidia tofauti na hii?
Dada, mbinu nilionayo kukusaidia ni moja tu. Ni wewe kukubali kuishi na mimi hapa. Lakini siku kama mambo yako yakiwa sawa, unaweza kwenda tu. Sasa nafikiri mimi nitakufanyaje wewe? Kwa sababu kama ningekuwa na nia kukubaka wewe mpaka muda huko ndani kwangu, si ningekuwa nimeshakubaka jamani. Sada, mbona upo kimya, unipi jibu lolote? Mwafaka wako ni upi? Unaondoka ama unabaki?
Mimi naondoka. Ila samahani, usijisikie vibaya kakaangu.
Sada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Sada, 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 ninakimbia tamaa inanirudia. Sada aliamini akachwa, Sada alicheka akaumia, kila aliyemkaribia alimwacha. Sasa anaogopa kuitwa mpenzi, usiku ndio nyumbani kwake, machozi ndiyo siri yake. Anataka tu apendwe kweli, lakini mapenzi yanamuumiza.
Finish. Najua fika wewe ni rafiki mkubwa sana wa Dopa. Na kwenye urafiki wenu usizani kama Dopa atakuwa na jambo lolote la siri bila yeye kukwambia. Sasa nataka uniambie, kuna siri gani ambayo wewe unaijua kuhusu Dopa?
Unamaanisha nini hapo? Mbona bado sijakuelewa.
Unajua Dopa toka ameingia kwenye familia yetu amekuwa ni mtu ambaye anaingilia sana mipango yangu. Finish. Pale nyumbani kulikuwa kuna binti anaitwa Sada. Na nilikuwa namkubali sana. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kilikuwa kinafelisha huo mchongo.
Ni kitu gani hicho?
Ni Dopa.
Dopa? Dopa kafanyaje tena?
Sasa yeye ndo alikuwa anaharibu hiyo mitego. Yaani mimi naweka mambo yangu sawa, Alafu yeye kirahisi tu anakuja kuitibua. Cha ajabu ameona haitoshi, akaamua kumfukuza kabisa.
Du, kama ni hivyo basi jamaa ana roho mbaya sana ise. Yaani tofauti na nilivyokuwa namchukulia mshikaji. Kwani yule demu anaitwa nani?
Anaitwa Sada.
Sada? Sada, mbona upo kimya, unipi jibu lolote? Mwafaka wako ni upi? Unaondoka ama unabaki?
Mi naondoka, ila samahani, usijisikie vibaya kakaangu.
Finish. Unamjua nini? Mbona kama umestuka sana?
Hapana, simjui, ila najaribu kufikiria hiyo roho mbaya ya ndugu yako wewe Dopa.
Sasa hapo unanishaurije? Au nimpige tukio ame tu pale nyumbani nini?
Ah, usifanye hivyo mzee, ila mimi nataka nikupe mbinu.
Mbinu gani mzee?
Nenda kwa mganga.
Ah. Alafu kweli eh?
Yeah, hiyo ndio plani mzuri ya kumpata huyo Sada. Na mimi nitakuelekeza kwa huyo mganga, wala hata usijali.
I try to delete your number. I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your face, but every stranger looks like you.
Shem. Shem. Dopa.
Naam chef.
Mbona unajifungia chumbani ukiwa peke yako? Kuna shida yoyote?
Hapana shem. Nilikuwa nanyosha nguo tu.
Na vipi kuhusu huyo Jofaza?
Unaishi naye vipi hapa ndani? Mbona anaonekana kabadilika sana?
Kawaida tu shemu. Ila hata mimi sijui kwa nini amekuwa hivi.
Amekuwaje?
Yaani hata sielewi. Amekuwa mbabe mbabe tu. Yaani hata akipanga jambo lake anataka litimie hata kama haliwezekani.
Okay. Na vipi labda kuhusu Saada? Maana mjanipa mrejesho wowote ule. Mmekaa kimya. Inaonekana kuna kitu ambacho mnachokijua, yaani kuna kitu mnaficha.
Shemu, kuhusu Saada nadhani ongea na Jofaza. Na ukimbana vizuri, nina imani atakupa maelezo yaliyokamilika.
Ash! Yaani kumbana tena. Ina maana mpaka umbane mtu ndio azungumze ukweli, si ndio? Nyinyi mnaonekana kuna kamchezo mnakacheza, mnakajua na mnakaelewa. Sasa haka kamchezo ombeni kawe kazuri. Lakini kama nikija kubaini haka kamchezo kakiwa kabaya, hatobaki mtu humu ndani. Wote mtaondoka.
Unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Twende, unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Twende, unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Twende.
Unalia nini mganga?
Sasa hii chupa mbona haifunguki? Tutaweka vipi maji mwili tuweze kuwadanganya hawa wateja? Wewe unaweza kuifungua? Yaani unajua uzee unao wa shida ilikuwa inanichanganya kweli. Sasa tukiweka maji yakafika walau mpaka huko na muonekano wa chupa unavyoonekana, wenyewe wanalala dolo tu. Hapa mjini mjomba. Unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Karibu, karibu, karibu. Unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini?
Mzee, nimekuja kwa siri. Nataka nimzidi Dopa kumpata Saada.
Kijana, unataka mapenzi au unataka ushindi wa mapenzi?
Nataka mapenzi. Tena ya haraka sana.
Kijakazi, leta kiboko ya mapenzi. Kijana, hii dawa hakikisha hii dawa unamwekea kwenye kinywaji chochote kile. Akinywa nakupa dakika 5, atakufuata mwenyewe na kukuambia kuwa anakupenda.
Ina uhakika kweli mganga?
Kijana, mimi ndo mganga mkope, sijawahi kufeli kwa lolote lile. Ondoa shaka kwa hilo. Mimi nadhani ungefanya malipo kabisa ili tuweze kuifurahisha mizimu.
Sawa.
Hii hapa mganga.
Kijana, mizimu haiwezi kufurahishwa na hii sadaka. At least labda ungeanzia kwenye 50,000 hapo kidogo mizimu ingeweza kukufikiria.
Okay. Na vipi labda naweza nikalipia kwa njia ya simu?
Kijana, hakuna linaloshindikana hapa chini ya jua. Unaweza ukatuma. Nipe simu yako nikuingizie namba ya malipo.
Oh, eh, eh, lete. Oh, oh, eh, lete. Oh, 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 lete.
Tayari.
Kijana, angalia huko.
Mganga anatumia smartphone? Ni kweli maajabu.
Haikuhusu. Unaweza ukaenda.
Unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Twende. Unalia nini mganga, unalia nini?
Ah. Una vipi tena? Mbona kulala mlangoni kwangu? Au mchawi kanasa nini? Kama mchawi wenyewe mbona mzuri hivi? Eh? Ah, mama. Halo? Halo? Halo?
Shikamoo.
Ah ah. Unafikiri mimi mkubwa basi? Ah, ungesema mambo au vipi? Au hai ni sensa.
Samahani kama nimekosea. Mimi kulala hapa sijafanya makusudi. Ni bahati mbaya tu.
Ah, usijali mama. Mimi nipo kwa ajili yako. Na labda tu nikuhakikishie kitu kimoja. Mimi nipo tayari kukuweka ndani ili usilale nje tena, sawa?
Unamaanisha utanisaidia sehemu ya kuishi au?
Ndiyo Malkia, wewe ndio shaka kwenye hilo. Ila kuna jambo nataka nikwambie.
Sawa, niambie kaka.
Usiniite kaka bwana, mimi ni mtu wako wa karibu tu. Alafu niwe tu mkweli. Kiufupi mimi nakupenda sana, huwezi amini. Yaani mimi nataka nikuoe mama, hilo nakuhakikishia kabisa.
Sada, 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 nalia gizani, sauti herudi kwangu. Sada, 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 sada.
Wewe vipi, umefuta nini huko?
Kwanza naona unafanya nini hapa?
Sasa mwanangu, mbona kama tunafuatiliana mzee? Hivi wewe toka lini kwanza kunilinda mimi?
Wewe ndio umewaza mbali, wala sikufuatilii mzee. Okay, tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa kuna jambo nataka tuongee.
Ni kitu gani tena?
Hivi Jofaza, unajua mimi sikuelewi. Yaani umemfukuza Sada, cha ajabu huna time hata kumtafuta.
Unajua wewe jamani jau sana. Yaani mimi nianze kuhangaika na Sada? Sada amekuwa mke wangu au amekuwa dada yangu, naweza kuhangaika naye? Alafu sikia, kama wewe una uchungu na Sada mtafute wewe. Mimi sitaki kusikia huo upuuzi wako.
Wewe dogo, usinizoee, nitakuvunjia heshima sasa hivi. Inawezekana unijui upande wangu wa pili, ndio maana kila siku unaleta sarau. Sasa sikia, nakupa siku mbili. Sada asipoonekana nyumbani, na kuahidi nitakachokifanya kwako, nitaishia jela. Sawa? Mama Amina wewe.
Bosi, nadhani muda wa mazoezi ushafika sasa.
Yaani leo sina hata muda ya kufanya mazoezi. Kama kungekuwa hakuna ulazima wa kila siku kufanya mazoezi, yani ungeniacha tu leo nipumzike kidogo.
Lakini bosi, kilichonileta mimi humu ndani ni kuja kukupa matibabu wewe na kuja kukuhimiza mazoezi. Naamini hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kufanya wewe uwe sawa kwa wakati.
Ash. Nesi utaniua ujue. Kwa hiyo wewe uko tayari?
Yeah, mimi niko tayari, labda nikachange tu nguo.
Sawa basi, nenda kabadilisha nguo, ukishakuwa tayari njoo nishtue tena tukafanya mazoezi. Ash. Nesi. Usifanye hivyo bwana. Nesi. Ah.
Sada, mara ya kwanza ulisema uniamini na ukasema ni ngumu wewe kuishi na mimi hapa. Kwa hiyo sasa hivi ndio umeamua kuniamini au?
Ndio Finish. Nakuamini pia, samahani kwa kukuhisi vibaya.
Usijali bwana, wewe kuwa huru Sada. Alafu sasa hivi usinifikirie vibaya kama mwanzo, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa mimi nadhani tusiongee sana maana najua umechoka. Pia namna ya kulala wala hata usijali. Mimi nitakuwa nalala hapo chini, wewe utakuwa unalala kitandani. Sawa?
Lakini hata mimi nikilala hapo chini haina shida. Kwa hiyo mimi nadhani wewe unalala hapa kitandani, mimi nitakuwa nalala hapo chini.
Sasa hizo ni dalili za uoga Sada. Hebu ondoa shaka. Mtoto wa kike hawezi kulala chini bwana.
Sada, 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 nalia gizani.
Oya wewe.
Wewe ni nani? Na mbona umeingia hapa kama nyumbani kwenu? Na aliyekufungulia kule geti ni nani?
Wewe kama nani unaniuliza?
Mimi kama mtoto mwenye nyumba hii.
Ah. Kumbe mtoto wa Mkango.
Hata mimi sijui.
Kumbe ni jeuri. Okay, hamna shida. Mimi ni mgeni wa babako. Namaanisha kwamba mimi ndo nesi mpya ambaye nimekuja kumhudumia babako.
Unaonekana nesi una kiburi sana. Lakini mbona toka yule nesi aondoke sijapata taarifa zozote kuhusu nesi mgeni kuja hapa.
Wewe bwana usinichanganye.
Oya oya oya, oya chula. Naomba usiingie humo ndani. Nenda kwa Dopa kule, wenda yeye atakusikiliza. Mimi sikujui babu. Timua basi.
Sada, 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 nalia gizani, sauti herudi kwangu. Sada, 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 Sada.
Karibu mgeni. Tukusaidie nini?
Mimi hapa ni mgeni wa Mkango. Yaani inamaanisha kwamba mimi ni nesi wake mpya. Kanielekeza kuwa nifike hapa.
Nesi wake mpya? Kivipi? Alafu mbona si hatuna taarifa ya nesi mpya kuja hapa?
Oh. Labda tutakuwa hajawapa taarifa, but tunaweza kumpigia ili akupe taarifa.
Okay.
Vipi Sada, za tangu asubuhi?
Salama za kazini.
Namshukuru Mungu.
Pole na kazi.
Asante. Sasa leo kuna kitu nimekiwaza, nikaona sio mbaya nikushirikishe.
Sawa, niambie na kusikiliza.
Unajua Sada, mimi ni mtoto wa kiume na pia nina hisia.
Hisia? Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Ah, Sada, usijifanye mtoto mdogo bwana. Wewe ni mtu mzima unaelewa.
Wewe niambie tu bana, na wala usiwe na wasiwasi.
Sada, hivi unajua safari ya kulala chini kila siku inaelekea kunishinda sasa. Kwa hiyo kama hutojali, inabidi tu tunalala wote hapo kitandani na wala hakuna kitakachotokea.
Lakini si tulikubaliana tangia mwanzo. Wewe utakuwa unalala chini, mimi nitakuwa nalala kitandani. Kwa nini leo unataka tulale wote?
Nakumbuka tulikubaliana hivyo, ila kusema ukweli, mimi uvumilivu umenishinda.
Basi sawa, haina shida. Kama uvumilivu umekushinda, mimi nitakuwa nalala chini na utakuwa unalala kitandani. Haina shida.
Ah, Sada, kuna haja gani ya kulala chini na kitanda kipo?
Basi sawa, tusibishane sana. Kama hutaki mimi nilale chini, mimi niondoke kwa sababu wewe hutaki tulale tofauti tofauti.
Basi hamna shida, mimi nitaendelea kulala chini, wewe utaendelea kulala kitandani. Hamna shida.
Sada, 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 nalia gizani.
Safi tu shemu. Shikamoo. Mimi niko poa tu. Ila na mgeni wako hapa amesema kwamba nikupigie unipe taarifa zake. Amesema kwamba yeye ni nesi wako mpya. Basi poa, nimekuelewa shemu. Sawa sawa. Mimi nimekuelewa. Fanya ongozane na mimi.
Sawa.
Sada, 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 nalia gizani.
Kwa hiyo umeona kule ndani ya kukutoshi ukaona uje mpaka huku, si ndio?
Emshusha tempa kwanza. Alafu pia mimi hapa sijija humu ndani leo kiugomvi kabisa. Nimekuja kwa amani.
Sawa, umekuja kwa amani. Unataka nini sasa?
Mimi nimekuja kuomba msamaha. Maana mara nyingi huwa naona kama nakukwaza hivi.
Yaani wewe ni wakuja kuniomba mimi msamaha, si ndio?
Ndiyo Jo, kwani uamini au?
Okay, sawa. Mimi nimekusamehe, lakini usirudie makosa.
He, we nawe usije ukajigea bichwa babu.
Ah, sikiliza, usinikolomee bwana. Unanitisha au? Hem, toka hapa.
Na wewe si ujishushe tu. Wewe kwa unajua mimi nimekuja hapa nataka nikwambie nini?
Amna bwana. Wewe niambie tu baby.
We koma wewe. Nani bebi wako?
Hebu toka umelako hapa. Wewe unaweza kuwa na mimi wewe?
Sada. Sada. Mimi nadhani nimechelewa kazini, niache niwahi sasa. Na kiasi kidogo cha fedha hapa, ngoja nikuachie kusaidia kwenye mazingira ya chai. Ukitoka hapo nje, mkono wako kushoto kuna mgahawa. Utaambia kupe chai 1000, baadaye nikirudi kazini nitawapa 500 yao nyingine. Sawa?
Sawa.
Sada, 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 nalia gizani, sauti herudi kwangu. Sada, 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 ninakimbia tamaa inanirudia. Sada aliamini akachwa, Sada alicheka akaumia. Kila aliyemkaribia alimwacha. Sasa anaogopa kuitwa mpenzi. Usiku ndio nyumbani kwake, machozi ndio siri yake, anataka tu apendwe kweli.